Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo watu wa Afrika Mashariki na Kati wanaanza kufurahi sasa. Na leo mimi kama nahodha wa mashabiki, Bakari Nondo ananiambia, Kizinga utakwenda kuchukua goli la mama. Goli la mama ile hapa. Umeliona? Goli la mama hatari. Mama huyo.
Mshachukua mipunga sasa hivi.
Mama tayari tushachukua hela za mama hapa. Mama hana baya. Kasema nendeni mkafanye kazi, na sisi tumefanya kazi. Tuliwaambia vijana wetu, viongozi wetu waliangalia ni wapi ambapo tumeteleza. Fitness hakuna kwa wachezaji. Wameenda kuleta kifaa. Niliwaambia
Ramovic ameleta mabadiliko haya kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa hivi.
sana. Analeta mabadiliko, ameleta na analeta.
Okay.
Tunamfahamu German Machine, gusa achia twende kwao. Kikombe hichi atakinywa kila mmoja. Wasiwe na mashaka, watulie. Tuliwapigia hesabu zetu. Tunakwenda robo finali. Hii pointi moja mnayoidharau, huwezi kujiuliza. Sisi tuna pointi moja lakini tuna amani. Wengine wana pointi nyingi lakini amani hawana. Tuna uhakika anakuja Mazembe na uzembe wao tunapita naye. Wakati huo Alan Wasalan anacheza kule. Bwana Ibenge akishinda yuko pale juu. Nafasi ya Ibenge ilikuwa kwetu sisi. Nafasi ya Ibenge ilikuwa kwetu sisi. Mama anakaa na vijana anawaambia nendeni mkafanye kazi. Mnafeli wapi nyinyi watoto? Wanakwenda kufanya kazi. Na goli la mama hilo hapo. Si umeliona? Goli la nani? La mama. Kwa hiyo Mazembe sio yeye tu. Kila atakayesogea kwa Lupaso hapa anakufa. Yes, na kifo kibaya. Tumewambia tulieni, walikuja na pressure. Dar es Salaam Young Africans na mashabiki wake nikiwa nawaongoza mimi. Ni mashabiki ambao hawana ugomvi wala vurugu. Tulikuwa tunacheza nao ngoma juu kule. Tunawaambia pigeni ngoma zenu, sisi kazi yetu ni kucheza. Kwa sababu tumeishi na nyimbo za Kikongo kwa muda mrefu. Kwa tunajua namna kuzicheza. Kwa kila wakipiga sisi hao. Kila wakipiga sisi hao. Tunaruka nao mpaka mwisho.
Nasikika gusa achia twende kwao.
Imesikika gusa achia twende kwao. Wao wakipiga lile biti la Kikongo, sisi tunaimba gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Kwa tumezicheza. Yes. Kwa niseme kitu kimoja kwamba Yanga hii ndio Yanga iliyotengenezwa na viongozi wetu akina Engineer Hersi kwa lengo la kuokoa mpira wa Afrika Mashariki na Kati. Yanga ndio timu pekee ambayo inawakilisha watu wa Burundi. Watu wa Burundi walikuwa wanatazama. Yanga ndio timu pekee inawakilisha timu za hapa East Africa Mashariki na Kati. Ndio iliyobaki. Na Yanga ndio timu pekee inayomwakilisha mpaka yule shabiki wa Simba kwenye michuano ya klabu bingwa. Abishe.
Ramovic ana vibe sana likipatikana goli. Vibe lake linatoka wapi ile?
Vibe lile amezoea kwa sababu anaishi na mashabiki vizuri. Na hiyo inatakiwa waige. Igeni. Unamwona mzee wetu yule Fadlu anatakiwa naye aige vile. Nyanyuka goli likifungwa nenda hata kwa mashabiki. Huyu hapa German Machine alitamani kuvuka mpaka huku juu VIPC lakini akashindwa. Hatari. Kwa ndo Yanga hii baba. Yoyote atafungwa tu.
Kifupi, kiwango cha Mzize vipi? Ameingia kambani mara mbili leo.
Clement Mzize wakati akiwa majeruhi nilikuwa naumia sana. Kwa sababu nafahamu kabisa huyu ndo mchezaji wa Kitanzania ambaye tumebaki naye hatari duniani. Umeelewa? Unaweza ukamuona nguvu alizokuwa nazo. Huyu mtoto mpira ukiisha anakwenda nyumbani. Hana shida na kwenda huku wala huku, mishangazi haijui. Clement Mzize, mishangazi haijui mtoto yule. Ah, Clement Mzize.
Akina nani wanaijua mishanga?
Ah, wewe bwana, kuna watu walikuja, wewe mwenyewe hapo. CEO wewe ulimuoji mchezaji mmoja, babu mmoja akawa anakuambia anakutajia jina Mavambo. Mavambo, sio wewe. Lakini yule Mavambo yuko wapi mpaka sasa hivi? Hayupo. Anaanzia benchi.
Apewe muda.
Apewe muda. Sio tu muda, anatakiwa aambiwe, wamweke chini, wamkarishe.
Wana mchezo wao kesho, wanatoka kweli?
Mchezo wao. Mimi niwaambie kitu kimoja. Simba kule wa mia sasa shabiki. Pate sana. Waende wakapambane kwa sababu jina za watu za Kiarabu ni kubwa mno. Tunashukuru Mungu kwamba watu wamewafiki, lakini walikuwa wapate shida ndani ya uwanja kwa sababu wali. Kwa hiyo waende wakafocus kwenye mchezo, waende wakacheze, wasiangalie kelele, wasiangalie dudu wala mende za Waarabu. Wao wacheze mpira. Mama anataka magoli, anaupa thamani mpira huu. Kwa hiyo anataka nini? Waende wakajitume, waone kaka yao namna ambavyo tumefanya hapa. Tumefanya kazi kubwa, na hii tulikuwa tuna wakapambane kwa lengo la kuipambania nchi kama tulivyopambania nchi.
Bwana Shomari ya mapema sana lakini dakika 90. Ikoje kwa
Kibwana Shomari ni mali sio ameshika. Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye kwanza tulikuwa tunaumia mashabiki wakati tunamuona akiwa benchi. Kwa sababu tulikuwa tunajiuliza bwana Kipara anashindaje kumtumia mtoto huyu? Wewe kila siku Benchi, lakini tulikuwa tunamwambia Kibwana Shomari, wewe ni mtu, wewe ni mari sana, usiwe na haraka wala pressure. Kiasi gani alikuwa anajiamini, anapanda mwaga maji watu wanaoga, anapanda maji watu wanaoga. Kwangu mimi ni mchezaji bora sana.
Kipindi cha kwanza Oscar alimkalia kooni.
Yaani kweli ni kweli yule jamaa alikuwa mjanja mjanja, lakini alikuwa anatulizwa. Diarra unajua ni kiongozi wa wachezaji, anamwambia tulieni, nini, tulia. Vizuri tu. Aliweza kutulia, akapambana, akawa anacheza vizuri. Yes.
Basi shukrani sana.
Bana, asante sana.